Safi, nilikuwa napanga panga vimbao hapa. Basi unajua mvua na mbao tofauti tofauti. Naweza zikaoza.
Na kweli maana hali ya leo naona hata sio nzuri.
Ni kweli.
Sawa. Basi mimi nimekuja hapa mara moja, nimekuletea zawadi.
Ah. Nguo. Nashukuru sana.
Usijali.
Nashukuru sana lakini umeniokoa sana manake hata nguo za kanisani tu nilikuwa sina yani.
Sasa acha mimi niende kwa sababu nina kazi nyingi nimeziacha. Nimekuja kwa ajili yako tu.
Ah, asante sana.
Sawa.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Dada Bupe, pamoja na udogo nilokuwa nao, lakini najua mengi sana katika hii dunia. Mimi sitaki niongee mengi, kikubwa mimi nasema asante. Pamoja na majukumu uliokuwa nayo, lakini hujawahi kututupa mkono. Kwa hili dada, mimi nasema asante. Mungu akutangulie.
Kamnondo, mimi naona kama vile umeniwahi, maana nilikuwa natamani nipate wasaa na wakati kama huu na mimi niweze kumwambia haya maneno. Dada, asante sana. Tangia marehemu mama alipofariki ametuachia wosia mkubwa sana kwamba wewe uwe mstari wa mbele katika maisha yetu, na umeshika usukani huo na unaliendesha vizuri ili gurudumu. Kwa tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa, asante.
Msijali kaka zangu. Hata mimi nasema asante pia. Kwa sababu neno asante ni kubwa sana, ambalo ni watu wachache sana ambao wanaweza kulitamka. Kwa hiyo na mimi nawashukuru. Mungu ajalie tuishi kwa upendo huu, tusije tukatengana.
Ya, ndio maana hata marehemu mama alisema kwamba tuishi kwa upendo, amani, tuheshimiane.
Na kweli.
Kama naona kabisa sura mama watu wameibeba.
Umeanza.
Nini sasa? Toka toka.
Nimezoea kudeka sana hiyo. Basi sawa. Nimeelewa.
Hivi Bupe, hivi mimi naweza nikaenda kuiona Dar es Salaam kweli siku moja?
Kwa nini unaongea hivyo?
Ah, Dar es Salaam wanasema hakuna majani, hakuna miti, ni lami tu.
Amna bwana, inategemea tu na sehemu yenyewe.
Kweli? Kwa hiyo mimi naweza nikaenda pale nikatafuta kazi, nikafanya kazi Dar es Salaam vizuri.
Hata usijali. Kazi yoyote kule unayotaka mwenyewe unaweza ukaipata.
Ah, basi tufanye mpango.
Chambu, huyu ni nani?
Huyu kama wewe tu.
Bado sijaelewa kama mimi kivipi.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu kama mimi?
Yaani huyu msichana mwenzako, msichana.
Dadangu sikia, nakuheshimu. Kwa hiyo kama nakuheshimu naomba uchukue miguu yako uondoke. Sitaki ugomvi na wewe.
Umechelewa. Kwa hiyo mimi na wewe nani wa kuondoka?
Wewe hapo.
Mimi kabisa?
Ndiyo.
Unajua kama mimi ni mke mtarajiwa wa Chambu?
Umemsikia anavyoniambia? Mimi huwa sitaki kuongea sana.
Sikuogopi shoga yangu.
Naongeaga kwa vitendo.
Sikuogopi.
Hapo dada, naona sasa umeshaanza kunizoea. Niko na sasa
Jamani, hebu achaneni, achaneni jamani, achaneni.
unamwangusha.
Subiri, kwanza kusamata wewe.
Hapana huruma tu.
Wewe.
Lakini
Hivi kufanya wewe lako kutaka nini wewe? Kwanza komesha. Kwanza komesha. Kwanza komesha, subiri. Yaani bwana niangusha mimi.
Mimi niko huko shangazi. Kwani je? Kuna msiba?
Kinachokuuliza wewe kitu gani?
Shangazi, kwani mimi na kasoro gani?
Tena wewe mwanangu mzuri, yaani mzuri vibaya mno. Una kasoro gani? Haya, kulikoni kilichotokea?
Mama Chambu ana mchumba.
Eh? Ana nini?
Ana mchumba.
Ana mchumba mwingine? Asa ndo
Kibaya zaidi ni maokota. Kanikana na mchumba wake kanipiga.
shangazi, ndo kinachokuuliza wewe hicho. Sasa mwanangu, nyamaza. Wala usiwe na wasiwasi. Kazi hiyo niachie mimi. Kazi hiyo niachie mimi. Tulia tu. Chambu aweza kukufanya hivyo. Na kati ukiwa mchumba wake, afu aje kukane kulikoni. Sasa kazi niachie mimi.
Chambu, yule mwanamke alipata wapi ujasiri wa kuja akanikwida mimi pasipo na wewe kumwambia? Naomba uniambie ukweli, yule mwanamke ni nani?
Bupe, mambo ya sirini anayajua Mungu. Nachokwambia yule mwanamke ni yeye ambaye amenitongoza mimi. Mimi sikumpenda. Ananilazimisha tu.
Chambu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kumbuka kwamba mimi nilishawahi kuumwa na nyoka. Sasa hivi nikiona majani yanatingisika tu, najua kwamba pale kuna nyoka. Nyinyi wanaume mna maneno mazuri sana ya kumlaghai mwanamke, lakini mkishatimiza lenu tu basi mnajiona majabari sana. Naomba uniambie ukweli, yule mwanamke ni nani?
Tambua mimi ninalokuambia ni la kweli, kwamba Modesta ni mwanamke mmoja mgomvi. Yeye ndio ametukuta na yeye ndio amevamia. Uliona mimi nimezungumza chochote? Uliona pale wakati mnapigana najaribu kuamulia, kanishika huku, kanishika kwenye mbavu, akanitupa kule, nikakimbia. Tambua Bupe kwamba mimi wewe ndio chaguo langu. Modesta ananilazimisha tu. Bupe, naomba uniamini.
Unanifanya mimi mtoto mdogo sana. Alafu hauoni hata aibu? Ni bora ungefanya huko mimi nsione, lakini unaletea mwanamke mbele yangu kweli? Na unajua kwamba mimi nimegombana na familia yangu kwa sababu yako wewe.
Hilo mimi natambua. Hilo nalitambua Bupe. Ila naomba uniamini.
Nitaaminije kwa mfano?
Naomba uamini tu.
Sawa. Mimi nakupenda na sio kama sikupendi. Nitachunguza mimi nitavyojua mimi mwenyewe. Nikiamini kwamba yule mwanamke ni mtu wako na bado uko naye, basi uhakikishe na mimi umenikosa. Nadhani umenielewa.
Mimi nimekuelewa na ninakuahidi. Msimamo wangu mimi uko pale pale. Hata ingekuweje, mimi siwezi kukuacha wewe. Naomba tu uendelee kuniamini. Sawa Bupe?
Hivi dada, huoni aibu? Ushawahi kuona wapi vipofu wawili wakihusiana barabara? Angalia maisha yake na maisha yako, wote tunafanana. Asa mimi nakwambiaje? Chambu hafai kuwa mchumba wako wala kuwa mume wako.
Ehe, hapo hapo. Mimi nilikuwa nawasikia yote mliokuwa mnaongea. Dada, mapenzi hayaingiliwi, ila kwa hili mimi nakuingilia. Chambu hastahili kuwa mpenzi wako na wala hastahili kuwa shemegi yetu sisi. Nimemaliza.
Sikizeni niwaambie, msitaki kunipanda kichwani. Mimi ndo naenda kuolewa na mimi ndo naenda kuishi naye. Kwa hiyo awe masikini awe fukara, mimi ndo nimempenda.
Chambu, Chambu, Chambu. Huku unatoka wapi huku?
Natoka shamba.
Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi sasa?
Naenda nyumbani.
Ah, unaenda nyumbani. Yaani hizo nyendo nyendo zako hizo ukaja ukakanyaga pale nyumbani pale. Yaani utakuja unaona mtu mmoja mbaya vibaya sana. Sasa mimi ninachokuasa, Chambu, sitaki kumfuatilia dada yangu. Kaa mbali na dada yangu.
Sawa? Kaa mbali na dada yangu. Sawa? Hicho kilimo chako kisikuhadae, si ikabidi tukuite kuwe shemeji. Kwa hiyo sasa ninachokuomba wewe ukae mbali na dada yangu. Hayo manywele manywele yako na mandevu ndevu yako, mimi hapa katika kijiji simuogopi mtu yoyote. Kwa hiyo ninachokuasa, kaa mbali na dada yangu. We mwanamume, mimi mwanaume. Kwa hiyo mimi siongeagi sana. Siku tukikutana mimi na wewe uso kwa macho, nitakufanya kitu halafu hutokaa uamini katika maisha yako. Cheki kichwa chake na minyole yake. Kaa mbali sana wewe na dada yangu wewe.
Nilikuwa natamani tuonane hivi, hatimaye leo nimekuona shoga yangu. Hivi yule Chambu umempendea kitu gani?
Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Nimekuuliza kwa sababu moja tu. Hivi unajua yule mwanaume wako ni mchawi? Kijiji kizima hakuna mtu asiyejua kwamba Chambu ni mchawi. Mwanaume wako wewe ni mchawi.
Sasa nakwambia hivi, wafikishie na wao wenzio ambao mnakaa mnaongea. Mimi Chambu nimempenda hivyo hivyo, hata awe mchawi awe nani, mimi ndo nimeridhika naye.
Ni akili zako hizo?
Unafikiri ni akili ya nani? Sijarogwa wala nini, nimempenda.
Upo serious?
Ndio.
Haya sawa, lakini mimi nimekuambia kwa upendo kwamba yule mwanaume ni mchawi.
Sawa, umemaliza?
Nimemaliza, sina mengi, ndio hilo tu shogangu.
Sawa.
Haya.
Baadaye.
Haya maya.
Uhu.
Karibu.
Asante. Salama salama.
Salama.
He, nachezea pera la gaucho linikaa hapa. Sasa wencheka. Mimi nawajua wanakijiji wa hapa wote mushanidharau. Mimi nikisema kitu mwanza kunicheka, ila enyi mutakuja nikumbuka mienye. Mie nchepe wa roho utakuja tolewa hiyo, menje nitangule mbele ya akhira muje munikumbuke. Haya. Jichekeshe. Me bwana, hapa ninakuja na kitu cha point. Ila point yangu ni ya kuhusu mambo ya kurasmisha au kurasmishaji au urasmishaji. Na ndio maana na kazi ya kutembea kila sehemu, kila nyumba kwa kutimiza lengo langu mimi kama mwenyekiti. Fahamu tu?
Naam.
Sasa nikaamua sasa kazi niliyopewa na serikali yangu. Ushasikia? Niliambiwa nitafute vijana ambao wanaosoma. Na hasa vijana wanaotakikana, watakikana vijana ambao wanaanza kusoma kidato cha kwanza mpaka kufikia kidato cha 4 mpaka kuendea huko ndo wanaotakikana. Lakini sio elimu ya kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, watu hawa watakikana. Kwa sababu kuna urasimishaji wa mali. Ushasikia? Kama mfano viwanja, nyumba, ardhi. Sasa hilo sakata linakuja tokea kwa sababu yatakikana vijana wasajili kwa ajili ya kwenda kupewa hiyo ajira, kwanza kuwatafuta wale wenye mamali yao kwa ajili ya watimize malengo. Ndio kama hivyo mtu akiwa na kiwanja awe na hati. Ushasikia? Maana kuna watu wamiliki mashamba kwenye serikali yetu hii, lakini hawana hati, hawana chochote. Kwa hiyo sasa ikazi ninapewa mie, na ndio maana nyie nawatafuta, lakini mengi sasema tu maneno mpumbavu mwanza kunicheka. Sasa waitwa vipi vile?
Bupe.
Bupe? Ndio wewe sasa. Sema mtoto wewe una hashu, wewe wajisikia wewe wajiona wewe tu. Sasa hapa nitajua bichi na kavu hapa. Wewe usijifanya jeuri wewe. Twende. Sasa nataka nijue moja.
Wewe kunsoma elimu gani? Una elimu gani? Kunsoma darasa la ngapi mpaka la ngapi? Au kunsoma kidato cha ngapi mpaka cha ngapi?
Nimemaliza form 4, nimemaliza form 6. Sasa hivi natafuta master.